Ugonjwa wa COVID mwaka uliopita na mwaka jana tarehe 3 tulizindua chanjo kwenye wilaya yetu. Mpaka sasa tumeshachanja wanakilosa 24,911 kati ya wanakilosa wanaotakiwa kuchanja 320,000. Lakini kwa kijiji hiki ambacho tuko leo, nimeambiwa mmeshachanja watu wapatao 200 na point. Ila niwashukuru, jana tu timu yangu ilikuwa hapa, mmeweza kuchanja, kujitokeza kwa wingi, tumepata wamechanja watu 94 kwa jana peke yake. Nawashukuru sana. Sasa kwa masaa hii ya mkuu wa wilaya tumekuja kwa sababu kata hii mko watu 17,000, lakini kati ya 17,000 umeshachanja watu 1,104, kitu ambacho hata robo haijafika. Tunajua ugonjwa wa COVID upo na unaendelea kusambaa kwa kasi na unasambaa kwa hewa na njia ya kugusana. Hivyo tunalazimika kuchanja ili ujikinge wewe mwenyewe, lakini umkinge na jirani yako. Lakini ukichanja jamii inayokuzunguka inakuwa iko salama sana. Taifa tumetoa malengo kwamba tuchanje 60% ya Watanzania wote, ili wale 40 watakaokuwa na mashaka mashaka basi watakuwa hawezi kutuambukiza sisi wenye walio wengi ambao ni 60%. Ndio maana kwa wilaya ya Kilosa kati ya 500,000 ambao tunaishi kwenye wilaya ya Kilosa tunatakiwa kuchanja 320,000. Kwa hiyo wana Rumuma na Mkunguru, nitoe shime kwenu kwamba sasa chanjo tumeipitia kwa umakini kwa kujiridhisha toka mwaka juzi ilivyoingia, na sasa tukaona chanjo ni imara na ni safi na haina madhara yoyote.
Ili kuweza kushirikiana na serikali kuiunga mkono katika zoezi hili la uhamasishaji wa chanjo. Kwa hiyo tamko la viongozi wa dini, tunaomba waumini wote upande wa Uislamu na upande wa Wakristo kwamba tuitikie na tujitokeze kwa wingi juu ya chanjo. Ni kwamba huwezi ukawa na muumini ambaye alikuwa na afya dhaifu, na uwezo ukatekeleza ibada ambaye ukiwa una afya dhaifu. Kwa upande wa waumini wa dini ya Kiislamu tumeshuhudia kwamba miaka miwili kwamba ili ibada ya hija kwa Waislamu wote duniani hawaruhusiwi kuingia katika nchi ya Saudi Arabia kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Hii inatokana na nini? Na ili gonjwa hatari la corona. Ni gonjwa ambalo dunia nzima imegubikwa na hofu kubwa kutokana na vifo vingi vinavyotokea kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe ya kwamba pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa hili, lakini utakapokwenda kuchoma sindano ya kinga ni moja ya maombi, ni moja ya nini? Ya maombi. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu katika nyumba zetu za ibada, lakini wakati huo huo tusikilize wataalamu wa afya wanatuelekeza nini na tutekeleze juu ya hilo. Jambo la pili ambalo nataka niwakumbushe ni kwamba serikali mwaka huu imedhamiria kufanya sensa sikusei mwezi wa 8. Kwa hiyo tunatakiwa kuanzia waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na waumini wa dini ya Kikristo pamoja na wale ambao ndugu ambao wasiokuwa hawana dini, tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kujiandikisha nini? Sensa. Sensa maana yake ni bajeti. Hata wewe unapoishi na familia yako, usipokuwa na bajeti, basi hata matumizi yako hayawezi yakawa holela. Kwa mfano, tunaambiwa katika vitabu vitakatifu Mwenyezi Mungu aliumba dunia na vilivyomo kwa siku 6 au nyakati 6. Lakini tunaambiwa ya kwamba Mwenyezi Mungu kabla hajaumba roho za wanadamu na viumbe vyote, kitu cha kwanza kabisa aliweza kuumba riziki, bajeti ya matumizi, kuanzia riziki zao, ajali zao na maisha yao.
Kwa hiyo bajeti ilianza kwanza, alafu baadaye ndo tukaja zikaumbwa nini roho za wanadamu pamoja na viumbe vinginevyo. Kwa hiyo kuhusu swala la sensa ni kwamba wasijitokeze na wala wasijitokeze viongozi wa dini wakayumbisha kama vile waumini waliweza kuyumbishwa kwa kiasi kikubwa sana. Niseme kwamba Uislamu pamoja na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu ni kwamba inalitambua jambo la sensa ni kitu ambacho muhimu sana. Kwa hiyo niwaombe itakapofikia mwezi wa 8 kwamba tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuandikisha nini census.
Zipo propaganda zingine kwenye mambo ya madhehebu ya dini au imani, kwamba chanjo hairuhusiwi na dini fulani. Sisi Waislamu haturuhusiwi kuchanja, sisi Wakristo haturuhusiwi kuchanja. Leo tumekuja na viongozi wa dini, wamekuja kutupa ushuhuda wa mitume, manabii ambao walipata chanjo mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha afya zao zinaendelea kuwa imara. Sasa tunamwamini na kama kiongozi wa dini leo tunaye, na ametuhakikishia kwamba tunapaswa kuendelea kujikinga. Hata vitabu vya dini vimesema, Mwenyezi Mungu anasema jilinde nami nitakulinda. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Sasa tunatoa wapi propaganda zingine? Kama hadithi zinasema, lakini kitabu kikuu cha dini au vitabu vyote vikubwa vya dini vinasema. Nawaomba sana ndugu zangu, tuendelee kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kupata ulinzi wa afya zetu, kwa maana ya kupata chanjo.
Wilaya inapaswa kuchanja watu 320,000, sawa sawa na asilimia 60. Lakini mpaka sasa hivi tumechanja, umemsikia DMO, tuko kwenye asilimia kwenye watu 25,000. Bado watu 295,000 ndio tumekuja kuwatafuta sasa. Kwa hiyo mwakilishi wa mchungaji amesema muulize mwenzako umechanja, akakudanganya akamwambia amechanja wakati hajachanja. Sasa ukaambiwa pia mwambie achukue hatua. Kwa ni waombe wale ambao hawajachanja wako majumbani, mkawaambie wakachanje. Tuko pamoja eh? La pili, sensa. Je, dawa mnazoletewa kwenye zahanati pale zinatosha? Kama hazitoshi ni sensa ya watu na makazi. Kwa lazima mkahesabiwe ili mjulikane mko wangapi. DMO anavyopiga hesabu ya kuleta dawa pale inatosha? 2012 wakati wa sensa hadi leo si watu wameongezeka eh? Vijana ambao walikuwa hawajaoa wameshaoa, wana watoto sasa hivi. Kwa sensa ikija mjitokeze.